Mwelekeo ni kuandaa sera inayozingatia upeo mzima wa usimamizi wa kodi nchini ikiwemo za serikali za mitaa. Hatua zilizofanyika ni pamoja na matayarisho ya mageuzi ya serikali za mitaa chini ya mageuzi ya sekta ya umma ambayo yatahusisha pia mageuzi katika usimamizi wa mapato ya serikali za mitaa. Utafiti pia umefanyika kuangalia uwezekano wa kodi za ndani za muungano kusimamiwa na ZRB. Serikali itajadiliana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kukubaliana na hatua zinazofuata ili kuepusha athari za mapato na watumishi watakaohusika. Utafiti pia unafanyika katika utozaji kodi katika sekta isiyo rasmi na unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni mwaka huu. Mambo yote haya ni muhimu ili kuandaa sera bora ya kodi kwa Zanzibar. Utayarishaji wa mikakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar, yani MKUZA 2.
Hotuba yake hiyo ya bajeti ambayo Dr. Mwinyihaji Makame amesema hapatakuwepo na ongezeko la mishahara ingawa muundo wa utumishi utaimarishwa, ingawa pia ametangaza kuwepo kwa ongezeko la malipo ya pensheni kwa malipo ya kiwango cha chini kutoka shilingi 15,000 hadi 25,000 kwa mwezi. Kikao hicho cha bajeti kimeahirishwa hadi Jumatatu ambapo wajumbe baraza la wawakilishi wataanza kuijadili bajeti hiyo. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Bunge limetengua vipengele 8 vya kanuni za kudumu za bunge na kupunguza muda wa uwasilishaji na uchangiaji wa mjadala wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2010-2011 ili kutoa fursa kwa serikali na vyama vya siasa kukamilisha mchakato wa uchaguzi mkuu unaofanyika mwezi Oktoba mwaka huo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti zaidi kutoka Dodoma.
Akiwasilisha hoja za kutengua kanuni za Bunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Philip Mamo amesema muda wa kuwasilisha maoni ya kamati na kambi ya upinzani utakuwa ni dakika 20 badala ya dakika 30 na uchangiaji wa wabunge utakuwa kwa dakika 10 badala ya dakika 15, ambapo amesisitiza mjadala wa bajeti utakuwa kwa siku 3 badala ya siku 5 ili kutoa nafasi ya mchakato wa uchaguzi mkuu.
Ni lazima bunge litengue kanuni kadhaa za bunge zinazotumika kwa sasa kwa mujibu wa masharti ya kanuni ile ya 150 katika mabano 1 ya kanuni za kudumu za bunge toleo mwaka wa 2007.
Wakiongea na ITV, baadhi ya bunge licha ya kudai hatua za kupunguza muda kutasababisha kushindwa kuwasilisha maoni kwa uhakika, wamesema hatua hiyo inatokana na kuto kuwepo kwa uishaji wa shughuli za serikali na mipango, pamoja na kusisitiza mkutano wa bunge lijalo ni vyema ukaanza mapema ili kuepuka kutengua sheria za kudumu za bunge.
Ni dhahiri kabisa kwamba shughuli nyingi za bajeti zitaathirika. Kama wanataka tupitishe tu kama rubber stamp, hiyo ndio matokeo yake.
Dakika 10 si dakika za kumtosheleza mtu kutoa maelezo ya kuwawakilisha wananchi wake, kuwa ni maelezo ambayo yanakwenda na yale mambo.
Rais Jakaya Kikwete amewataka Watanzania waache kuzibeza shule za sekondari za kata ambazo zimeanza kufanya vizuri kwa asilimia 50 katika matokeo ya kwanza ya mitihani ya kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 mwaka jana. Mwanahabari wetu James Paul anaripoti.
Rais ametoa rai hiyo wakati wa chakula cha hisani cha kuchangia ujenzi wa shule tatu za sekondari zenye madarasa ya vidato vya 5 na 6 zikiwemo nyumba za walimu katika wilaya.
La kila mtoto aliyefikia umri wa kwenda shule awe darasani. Ina maana ya kuongeza madarasa pale ambapo watoto ni wengi, lakini pia ina maana ya kujenga shule pale ambapo watoto ni wengi mno kiasi kwamba hata ukiongeza madarasa ni afadhali ujenge shule nyingine. Nilipokuwa mbunge pale kwetu Chalinze pale, darasa moja nakutana na watoto 150. Fika pale nilikuwa na mjadala wa kuongeza madarasa. Mimi nikamwambia hapa tusiongeze madarasa, tufanye utaratibu wa kujenga shule nyingine. Tujenge shule nyingine ya darasa la kwanza mpaka la saba, halafu tuwahamishe wote hao waliozidi. Tunapunguza hii shule hii moja tunaigawa katika shule mbili.
Baada ya tamasha hilo, mbunge wa Hai Mheshimiwa Fuya Kimbita alimshukuru Rais kwa kukubali kushiriki katika tukio hilo muhimu na ujenzi wa barabara za kiwango cha lami katika wilaya hiyo na kutimiza ahadi yake aliyotoa katika uchaguzi mkuu uliopita. James Paul, ITV, Moshi.
Katika tukio lingine, Rais Kikwete akiwa mjini Moshi amemtembelea nyumbani kwake mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi na kutoa pole kwa mwenyekiti, ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha mke wa mdogo wake Bi Millie Benjamin Mengi pamoja na kuwafariji wafiwa. Rais ambaye amefuatana na baadhi ya viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro pia ametia saini kitabu cha maombolezo. Bi Millie Benjamin Mengi alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 8 nyumbani kwake Shantytown mjini Moshi na anatarajiwa kuzikwa Jumamosi hii. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Millie. Amin. Mataifa ya Magharibi yameelezewa kuwa chanzo kikubwa cha vurugu barani Afrika, zikilenga kufuta vyama asilia vilivyoleta uhuru nchi hizo kwa lengo la kudumisha ukoloni mambo leo uliokataliwa na viongozi wake. Mbunge wa Mtera Mheshimiwa John Malecela amesema hayo wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga katika harambee ya kukichangia chama hicho wilayani humo kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao, ambapo amewataka Watanzania kuendelea kujivunia amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mradhi, picha hiyo haiko tayari. Naendelea na taarifa yetu ya habari. Mkazi wa Mbezi Tangibovu jijini Dar es Salaam Bwana Richard Sarambi Nkiara, raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni akishitakiwa baada ya kumjeruhi mtoto wake na kumsababishia majeraha mwilini. Mwandishi wetu Sam Hela ana taarifa zaidi.
Bwana Richard Sarambi Kiara amefikishwa mbele ya hakimu Ferdinand Kiwondo wa mahakama hiyo ambako amesomewa shitaka la shambulio la kudhuru mwili ambayo ni kinyume na kifungu namba 241 cha sheria ya kuzuia makosa ya jinai ambapo mtumiwa alikana kutenda kosa hilo. Aidha, mwendesha mashtaka Bwana Boniface Mwakalebela ameiomba mahakama kutotoa dhamana kwa mshtakiwa kwa sababu za kiusalama kutokana na tukio hilo kuwakasirisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam walioshuhudia mtoto huyo alivyopigwa. Mshtakiwa amerudishwa rumande na kesi hiyo itatajwa tena kesho saa 4 asubuhi ambako hatima ya kumpa au kumnyima dhamana mshtakiwa itajulikana. Kutoka Dar es Salaam, Samaela, ITV.
Viongozi waandamizi wa halmashauri ya Musoma vijijini mkoani Mara wakiongozwa na mwenyekiti wao wamenusurika kupata kipigo kutoka kwa wananchi wa kata mbili za halmashauri hiyo baada ya kutaka kuwalazimisha wakubali maeneo yao kuingizwa katika utawala wa manispaa ya Musoma. Mwanahabari wetu George Marato anaripoti zaidi.
Wananchi wa kata hizo za Nyankanga na Etaro wamefikia hatua hiyo baada ya viongozi hao kufika katika hizo kwa lengo la kukusanya maoni ili kuona endapo wananchi hao wanakubali wazo la kuhamia manispaa ya Musoma.
Hii mnasema.